Ebana, leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, karibu nikupe kisa cha Yona na dhoruba baharini, na nikwambie mtupe Yona wako baharini ufike salama. Ndiyo, huu ni ujumbe wangu kwako siku ya leo. Mtupe Yona wako baharini ufike salama. Moja ya visa maarufu kwenye Biblia ni pamoja na kisa cha Nabii Yona. Waislamu wanamuita Nabii Yunusi. Kwa kweli ni kisa ambacho anayekijua ni vizuri akasoma tena ajikumbushe, na asiyekijua kisa cha Nabii Yona na samaki, basi kupitia hapa Chakula cha Ubongo nitakujuza, na kisa chenyewe ni hiki hapa. Na baada ya kisa hiki nitakwambia nini hasa ufanye kupitia kisa hiki kama mojawapo ya funzo. Basi ilikuwa hivi, nitaeleza shagalabagala kwa lugha ya kisasa zaidi, lakini ili kusoma vizuri kabisa kisa cha Yona na samaki, soma Biblia kitabu cha Yona kuanzia sura ya kwanza, utapata hapo kisa kizima. Utaona hapo vile ambavyo Yona anajaribu kumkwepa Mwenyezi Mungu. Na mwanzo mwanzo pale kitabu cha Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza inaanza inasema pale, siku moja neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Yona mwana wa Amitai. Utasoma hapo na kuendelea, lakini kisa chenyewe japo kwa juujuu tu, Nabii Yona alitumwa na Mwenyezi Mungu kwenda kuwaambia watu wa Ninawi waache maovu kabla hajawaangamiza. Yona akakaidi na kuamua kukimbilia Tarshishi ili aende huko ajifiche huko, maana alijua Mungu anamzingua tu na wala hawezi kuwaangamiza watu wa Ninawi. Ninawi ulikuwa mji mkubwa sana duniani enzi hizo. Mji wa Ninawi ulikuwa pale Iraki. Leo hii mahali pale panaitwa jiji la Mosul. Kwa hiyo Yona alitakiwa kutoka Israel alipokuwa anaishi na kwenda Iraki, lakini Yona akaenda Tarshishi. Tarshishi ni kisiwa cha bahari ya Mediterania magharibi mwa Israeli karibu na Lebanoni. Leo hii yawezekana ndio hicho kisiwa cha Cyprus. Ni mji ulikuwa na madini ya kila aina, na huko ndiko Mfalme Suleiman alitajirikia. Yona alipanda melikebu na safari ya Tarshishi ikaanza. Njiani bahari ikachafuka, ndani ya meli pakawa hapatoshi. Abiria wakatangaziwa kila mmoja amuombe Mungu wake. Watu wakaomba, lakini wapi, melikebu ndiyo kwanza inazidi kuzama. Wakati huo Yona amelala usingizi ndani ya meli. Wenzake wanapambana na dhoruba, wanatoa maji ndani ya meli, yeye anakoroma tu. Watu wakatangaziwa wadondoshe mizigo yao baharini kupunguza uzito ndani ya meli. Yaani kila mfanyabiashara atupe mizigo yake ili meli isizame. Hii iliwaumiza mno wafanyabiashara, hasa ukizingatia wengi wao ilikuwa mizigo ya mikopo. Lakini yote hiyo, Yona yeye kauchapa usingizi, anakoroma tu, hana habari. Hakuna jinsi, kila mtu alitupa alichokuwa nacho kupunguza uzito wa meli, lakini bado upepo ndio ulizidi kuwa mkali. Meli ilirushwa kama nyangumi, mara huku pwa, mara huku pwa. Maji yakawa yakiruka juu, ngoma inazama kisha inaibuka juu. Roho za watu zinahamia kichwani, roho mara zinahamia miguuni, mara meli inaruka juu, unajisikia kama roho imebaki chini. Ilikuwa ni hatari. Basi nahodha akamfuata Yona kwenye mojawapo ya chocho ambayo alikuwa amelala. Nahodha akamwambia Yona, wawezaje wewe kulala? Amka umwombe Mungu wako, labda Mungu wako atatuhurumia tusiangamie. Mwisho wa siku ikabidi wapige kura kumtafuta mchawi. Kura ikamwangukia Yona. Ikabidi waanze kumhoji. Wakamwambia, hebu tueleze, kwa nini balaa hili linatupata? Unafanya kazi gani? Umetoka wapi? Wewe ni kabila gani?
Yona akajibu, mimi ni Mwebrania na mcha Mungu, Mungu wa mbingu, muumba wa bahari na nchi kavu. Kisha Yona akawaeleza kwamba alikuwa anamkwepa Mungu. Kusikia hayo, mabaharia hao wakazidi kujawa na hofu, wakamwambia, umefanya nini wewe? Wakati huo wote bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Basi wakamuuliza Yona, tukufanye nini ili bahari itulie? Yona akawaambia, nitupeni baharini, nayo bahari itatulia, maana naona wazi kwamba dhoruba hii imewapata kwa sababu yangu mimi. Mabaharia wakaogopa kumtupa mtu wa Mungu baharini, wakaendelea kupiga makasia ili wapate kuifikisha meli yao pwani, lakini wapi, wala hawakuweza. Basi wakamchukua Yona wakamtupa baharini. Papo hapo bahari ikatulia. Safari ikaendelea mpaka Tarshishi, wakafika salama. Kule baharini Yona akamezwa na samaki. Akakaa ndani ya samaki kwa siku 3, kisha samaki akamtapika nchi kavu. Mungu akamwambia Yona, dogoe, chap kwa haraka, nenda Ninawi ukawatangazia watu wangu ujumbe niliokupa. Yona akatii na moja kwa moja akafika Ninawi. Ndiyo maana kusikia kwa kenge ni hadi aone damu inatoka masikioni. Yona akafikisha ujumbe wa Mungu Ninawi kibabe kabisa kwa mbinde, akawaambia, jamani ye, zimesalia siku 40 tu, mji huu wa Ninawi utaangamizwa. Watu walivyosikia ujumbe wa Yona wakatubu, Mungu akawasamehe. Bila shaka umekipata kisa cha Yona japo juu juu, lakini ngoja nikupe tafsiri ya ujumbe huu. Naam, nikupe tafsiri ya ujumbe huu. Katika maisha yako kuna watu lazima uwaache ili ufanikiwe. Bila kumtosa Yona wako baharini hautofanikiwa kamwe, hauwezi kutoboa. Huwezi safiri na Yona kwenye melikebu ya ndoa halafu ndoa yako ikawa salama. Haiwezekani. Lazima utaitupa ndoa baharini tu. Katika ndoa, Yona ni tabia mbaya ulizonazo. Zitupe baharini uokoe ndoa yako. Huwa nasema hapa mara kwa mara, kama hauwezi kuacha umalaya, kama hauwezi kuacha uzinzi, usiingie kwenye ndoa. Kuacha umalaya ni kumtupa Yona baharini kunusuru ndoa yako. Hauwezi kusafiri na Yona kwenye melikebu ya kilimo halafu kilimo chako kikafika salama. Lazima utakitupa kilimo chako baharini. Kudondosha kilimo chako baharini ni kula mbegu, kulima bila kujua soko lilipo, kuleta uvivu shambani. Hapo huvuni ng'o. Ili uvune, mtose Yona baharini. Wakati ni sasa wa kumtupa Yona baharini. Fanya hivyo ili shamba lako libaki salama hadi siku ya mavuno. Binti, huwezi kusafiri na Yona kwenye melikebu ya uchumba ukafikia ndoa. Lazima mchumba wako utamdondosha tu. Yona wako ni uongo. Udondoshe uongo baharini ili uchumba wako ubaki salama hadi siku ya ndoa. Huwezi kusafiri na Yona kwenye melikebu ya kazini ukafika salama. Lazima kazi yako utaitosa baharini. Kuitosa kazi yako baharini ni kula rushwa, kuzembea kazini, kuwa mjuaji pasipo kujua, utovu wa nidhamu kazini na uchelewaji. Mtose Yona kabla hujafukuzwa kazi. Wakati ni sasa wa kumtupa Yona baharini ili kazi yako ibaki salama. Kijana wangu, hauwezi kusafiri na Yona kwenye melikebu ya uchumba ukafika salama. Lazima tu utamtosa baharini. Ni pale utakapokuwa mwepesi kuwaka tamaa kwa kila msichana utakayemuona na kumtaka. Lazima vyuma vitagongana, vikigongana umekwisha. Mtose Yona baharini kabla hujatoswa wewe ukabaki solemba. Huwezi kusafiri na Yona kwenye melikebu ya biashara ukafika salama. Lazima utaitupa biashara yako baharini. Kuitupa biashara yako baharini ni kula mtaji, kukopa ili ufungue biashara, kuajiri ndugu waendesha biashara yako, kuipa roho kitu inataka kwa mauzo yako badala ya kuinyima roho. Uvivu katika biashara, kukosa ubunifu. Muda wa kumtupa Yona baharini ili biashara yako ibaki salama ni sasa. Mtupe Yona wako baharini, biashara ibaki salama. Huwezi kusafiri na Yona kwenye melikebu ya huduma ukaifikisha salama. Lazima utaitupa baharini. Kuitupa baharini ni kuacha misingi ya kiutumishi na kuingia kwenye misingi ya kishetani. Uchafu unafanyika katika huduma yako wala hukemei, kwa sababu tu watu hao wanakupa sadaka nyingi mno. Mtose Yona kabla hujafukuzwa kazi. Wakati ni sasa kumtupa Yona baharini ili huduma yako ibaki salama.